Mhubiri wa kanisa ambaye anajulikana kwa mtindo wake wa maisha ya ufahari ameibiwa vitu vya thamani ya zaidi ya dola milioni 1 wakati akiendelea na mahubiri yake aliyokuwa akipeperushwa moja kwa moja katika jiji la New York. Mhubiri huyo Lamor Whitehead mwenye umri wa miaka 44 ameapa kwamba wahalifu hawatomwepuka. Miongoni mwa vitu ambavyo ameibiwa mhubiri huyo ambaye anaendesha gari aina ya Rolls Royce ni pamoja na saa ya Rolex, almasi pamoja na zumaridi. Polisi bado wanachunguza tukio hilo na mpaka sasa hakuna mshukiwa ambaye ametajwa wala kukamatwa. Katika video hiyo, Bwana Whitehead anasikika akiuliza, ni wangapi kati yenu mmepoteza imani kwa sababu mliona mtu mwingine akifa? Alitoa kauli hiyo muda mfupi kabla ya watu kadhaa waliovalia nguo nyeusi kuingia kanisani huko katika eneo la Brooklyn. Akinukuliwa, mhubiri huyu anasema kuwa nilipowaona wakiingia katika hekalu na bunduki zao, nilimwambia kila mtu alale chini, mhubiri huyo alisema. Baadaye akaelezea katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa maneno ambayo yanasomeka kuwa sikujua kama walitaka kulipiga risasi kanisa au kama walikuwa wanakuja kwa ajili ya wizi. Mhubiri huyo Whitehead alisema. Habari zaidi zinasema kwamba watu hao waliokuwa wamejifunika nyuso zao walitoroka kwa kutumia gari aina ya Mercedes. Kufuatia wizi huo, gazeti la New York Post limeripoti kuwa vitu vilivyochukuliwa kutoka kwake pamoja na mkewe ni pamoja na saa za Rolex na Cavalier za dola 75,000, pete ya almasi yenye thamani ya dola 25,000 na hata pete ya harusi. Katika taarifa ya meya wa jiji la New York Eric Adams, ambaye amemfahamu Bwana Whitehead tangu mwaka 2013, anasema kuwa idara ya polisi ya New York inaendelea kuchunguza uhalifu huo. Akinukuliwa amesema kwamba hakuna mtu katika jiji hili ambaye anapaswa kuwa mwathiriwa wa wizi wa kutumia silaha, achilia mbali viongozi wetu wa dini, amesema Adams. Bwana Whitehead kwa upande wake ametoa zawadi ya dola 50,000 kwa atakayetoa habari zitakazowezesha kukamatwa.